Slum dwellings within Nairobi have produced great talents in Kenya, eventually exposing them to the world. However, many of these players had limited access to avenues that could aid them sharpen their skills. But in Nairobi's Mukuru Kwa Njenga slum, Cyprus FC is providing young, talented players with doorways to success.
10 a.m. in the morning at Mukuru Kwa Njenga grounds to the east of Nairobi, young boys and girls are out for training. Cyprus FC players are among the lot warming up here.
Hoja pia inanisaidia kutokuwa na marafiki ambao wanaweza niharibu kimaadili. Pia unajua muda wangu wote nikicheza mpira pia inanijenga mimi binafsi.
The team, which was established in 2008, has produced a number of players, including Emmanuel Wanjiru, who plays for Naivas FC and now an inspiration to the rest of the squad.
Nikikuja hapa mtaani, kitu vijana hufurahia sana kuniona sababu nimekuwa hapa. Na jaribu sana kuangalia pia maisha pia za kuinuka. Maybe ile kidogo napata huko tunakuja tunashare kama family.
The challenges for players living in Mukuru Kwa Njenga slums are many.
Vijana wanatoka kwa familia ambazo hazijiwezi. Sasa mostly changamoto yenye tuko nazo ni mambo kama ya training equipments.
One thing is glaring though. While players push themselves to the limit, they lack support systems.
Pia nikiweza kuwaji pia hizi teams kubwa kubwa zikuja huku mtaani. Huku mtaani kuna talents, lakini talents zinapotea tu kwa madrugs na group mbaya mbaya.
Tungepata mfadhili mwenye anaweza tusaidia kutupata equipment za training, tungeshukuru sana.
Cyprus FC is perched at the summit of Embakasi League with 38 points ahead of Santos FC and Vision Stars FC. Jeff Mogire, KTN News, Nairobi.
Zetech University remained at the top of